Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention for attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station. Radio Citizen. Radio number 1.
Right, mtu wangu ni Mambo Mseto ya Radio Citizen, kama K kama D, mzazi Willy M Tuva, pande za Uganda kule wanaita Muzade, na si unajua umetoka kusikiza ngoma fulani hivi ambao amefanyia mtoto wa kike fulani hivi ambaye kila anapoongea headlines. Straight mazee kutoka hapa Kenya, miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanatajika Afrika Mashariki na bara la Afrika. Mshindi wa tuzo katika tuzo za Afrima. Leo nimekaa naye pembeni, najua wengi wamemwongelea. Leo unapata fursa ya kuweza kumsikia kupitia kwenye Mambo Mseto. Welcome AKOTHEE.
Thank you.
Uko fresh?
The Madam Boss herself, Sibuor Madhako, the only woman who gives birth to 5 children, and don't complain because I don't owe you anything.
Nilikwambia wakati ulipokuwa unasema Sibuor Madhako, kitambo nilikuwa sielewi.
Hey.
Nilikuwa nashinda hii Sibuor Madhako inamaanisha nini? Nifikiri Madhako inamaanisha nini, your mother. But tafsiri inamaanisha?
Sibuor Madhako inamaanisha Mrs. Alone Alone. I am my wife, I am my husband, I am my everything.
Aha.
I'm the world to my children.
Meaning kwamba utegemei
Sitegemei mwanadamu.
mwanadamu, utegemei mwanamume ama mwanadamu, kuna tofauti.
Sitegemei mwanadamu yoyote.
Unamtegemea Mwenyezi Mungu tu.
Namtegemea Mwenyezi Mungu, kisha nategemea nguvu zako the.
AKOTHEE is one of the greatest investors pia katika usimuone tu anaimba, yuko amewekeza pia katika masuala ya usafiri. Nimeona kwamba umewekeza katika nini, is something that you've been doing for a while, AKOTHEE Safaris.
Yes.
A little light on it.
You know, it's been 10 years now, and I'm happy that my dream has definitely come true.
Aha.
Like you've seen, I just receive a lot of calls right now. As in, money follow me in bed.
Oh really?
Yes. Before I used to chase it. Now I just receive calls and like, hey, AKOTHEE, catch the next flight, come and seal the deal. I just sealed the deal with Uganda right now a few hours ago before I came to your show. Yes.
Umesildia?
With Uganda. Uganda, Africa, yes.
Yaani tuseme kwa siku hivi unaingiza kama shilingi ngapi?
And kwa siku
Kibiashara, kwa biashara zako.
unataka wale watu wanikujie. Niulize bili yangu kwa mwezi nikwambie.
Wewe sema. Okay, bili yako ni ngapi kwa mwezi?
My monthly expenditure. Kama milioni 5, milioni 4, 5.
Every month you spend 5 million.
Yes. Clean.
Sasa hivi kwa muonekano wako ulivyovaa hivi naona umekuja na pamba lingine. Hebu ili ni vazi gani? Ili umevaa Versace.
Versace. Versace.
Miwani, cheni.
Miwani ni Porsche. Chain ni gold. Viatu ni Amani.
Okay, unaweza ukakadiria kwamba pamba ulizovaa gharama yake ni kama shilingi ngapi hivi?
Kwenye mwili wangu sahi?
Sasa hizi.
Wataka nisabu paka hizi madhahabu ama nguo tu?
Kila kitu, yani ulivyo sasa hivi, yani umevaa thamani ya kama shilingi ngapi?
Inakuwa kama shamba, inaweza kuwa kama nusu eka hivi hapa Karen.
Kama nusu eka hapa Karen. Hiyo ni takriban shilingi ngapi?
Siongee mambo ya hela bwana, na hakuna unga, usikozee watu wewe. Watu wana njaa wewe.
Tatizo la unga je? Tatizo la unga linakuathiri wewe kama AKOTHEE?
Yani athiri sana tena mimi hata siendi supermarket kununua unga. Hapana.
Kwa nini?
Natoa mahindi rongo. Unajua mimi nina big five.
Oh. Aha.
Kisha nina wafanyikazi ambao pia wanakula kwangu nyumbani. Sasa nikiambiwa ati each family 2 pieces. Siku moja nilichukua wafanyikazi wangu wote, nikawaambia, nikawapatia kila mtu pesa kivyake. Waende wanichukulie unga katika kila aina ya supermarket. Wewe enda kivyako, wewe enda kivyako.
Ulete unga.
Ulete unga. But naona kama it's inconveniencing, you know, because people are also hungry.
Hawakupata? Walipata unga?
Walipata, lakini naona kama nadhulumu serikali. Mimi naenda kanisani bwana.
Tatizo la unga rafiki yangu kama kawaida. Anyway, tuko na AKOTHEE kwa introduction tu, bado tunakuja kuzungumza kuhusiana na muziki wake mpya. Kuna issues ambazo labda ungependa kujua, kuna maswali ambayo ungependa kumuuliza. Tutakaporudi bila shaka utapata kumuuliza maswali yako. Mtu wangu ni Mambo Mseto, round ya tatu tunaingia katika show kubwa Radio. But kwa service unajua iko na nani? Madam Boss AKOTHEE. Napenda juhudi ambazo umezifanya katika muziki AKOTHEE.
Nashukuru.
Umeweza kufanya collaboration na wasanii ambao ni magwiji. Nakumbuka kuna kipindi fulani kitambo uliwahi kuniambia kwamba ulikuwa unafikiri kuna ngoma moja pashe. Ukaniambia mzazi, mimi napenda sana nani huyu Mr Flavour. Napenda anavyoimba na nakuahidi ipo siku nitafanya naye collaboration, and you did it.
Kabisa. Thank you, umerectify hiyo mambo umesema, nimesema napenda. Sipendi Mr. Flavour, napenda anavyoimba. Usiniharibie nyumba wewe.
Anavyoimba. Nyumba eh? Si umesema Nisikuvunjie nyumba.
Usinivunjie. Usinivunjie.
Sasa unaona umejiingiza kwenye mtego. Sasa kwa sababu umejiingiza kwenye mtego, nisikuvunjie nyumba. Inamaanisha swala linapozungumzwa la kuvunja nyumba inamaanisha panapokuwa na mume na mke, mpenzi ama wapenzi.
Iko mtu anafanya application.
Ipo mtu
Sasa akisikia mambo yana vile sisi wasanii hatueleweki kwa mambo ya ndoa.
Akothee, are you seeing someone?
Someone might be seeing me, but right now I would say that I'm single. Very single, yes.
But kwenye Instagram yako unaonekanaga na jamaa fulani. Jamaa fulani mtanashati, unaonekanaga naye kila mahali.
Huh.
Mnakula pozi, mnasafiri pamoja, mnashare vibega. Yaani huyo mhusika ndo nani katika maisha yako?
Waongee kuhusu Nelly Oaks.
Nazungumza kuhusu Nelly Oaks.
That's my heartbeat. He's my everything. He's my life. Yani he's carrying my life support. Nitasema kwa uchache kwa sababu ukiangalia Madam Boss, kama wewe mwenyewe nakuuma kichwa kwa Instagram, hebu nieleze kwa real life, walio karibu na mimi wanaumwa na mgongo ama sikio ama ni kichwa ama ni ubongo.
Sasa huyo.
Huyo ni manager, ana manage AKOTHEE Empire.
Umesema he is your life. He is your everything. Umempatia all those sweet words
Credits because he deserves to have it. He is kind to my family. He is humble. My children are able to relate with him. He knows how to handle me. So I would say that
Huyu jamaa AKOTHEE, uko na uhakika kabisa kwamba sio mpenzi wako?
Sasa wewe Tuva, si
Ngoja, jibu swali tu. Ndio au la? Achana.
Si mpenzi wangu, ni manager wangu.
Si mpenzi wako. Ni manager wako.
Ana manage vitu vinavyohusu AKOTHEE Empire, na AKOTHEE Empire ni mimi.
Okay.
Sasa mbona maswali za clinic?
Ngoja, sasa ushawahi kushawishika labda? Ama ashawahi kushawishika labda kujipata kwamba mmeenda kwenye ngazi zile za ajabu?
Mimi sina kiu hizo vya ajabu ajabu bwana. Mimi nikitaka kitu nauliza. Kama leo
Hujaishawishika hata kumwambia aye mazee napenda muonekano wako yani?
Kuonekana kijana amekita. Kitu iko. He looks good, he's a handsome guy with a lot of stamina, but you know, kama mwanamke lazima ujue kujicontrol. Huwezi kuwa tayari tayari wewe.
Are you sure kwamba umejiwekea mipaka kwake kwamba yeye ni mhusika tu kama manager na kwamba hakuna lolote, kwa sababu kuna baadhi ya tetesi za chini ya maji ama chini ya carpet zinasema kwamba du, inaonekana kuna zaidi ya manager.
Because my life is their entertainment.
Oh.
So they have to talk. If they stop talking, then I'm not doing something. Then I'm losing it.
So for the record,
He's my manager.
he is your manager. Mimi
For the time being, he's my manager. If anything comes up, I will let you know.
kwa hivyo ana uwezekano wa kupanda daraja.
But kwa sahi, unajua, you know why so many people are having stress and hypertension and all this?
Yupo kwenye ngazi.
Because they think too much. They think too much.
But it's not wrong.
It is very wrong to think too much. You have to think smart.
No. It's not wrong to wish you Yes.
A good life. Thank you. Lakini sahi, they are only wishing me because they don't know his age.
It's not wrong.
The day he will just propose pap and they see that AKOTHEE marrying Nelly Oaks or Nelly Oaks marrying AKOTHEE. Matusi ile utaona kwa hii mtandao, sijui nitahamia wapi. Tanzania siwezi enda manake wao ndio number 1 kwa matusi.
Au labda unaogopa kusema kwamba yeye ni mhusika.
Yeah?
Anyway.
Niogope nani? Kwa nani ananilisha? Who is feeding me? I only fear the person paying my bills, and that person is AKOTHEE. That's all, Madam Boss.
That's AKOTHEE for you.
Alafu nimuogope Mungu peke yake. Ogopa Mungu tu.
Huyo ni AKOTHEE kwa ajili yao kama ulivyosikia. Ameweza kuweka wazi issue ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, na nafikiri sasa hivi kwa hilo umeweza kulipata jibu sahihi. Umeweza kufanya hizi collaborations na umevuka border sana, umefanya vitu vingi. Nataka uniambie Diamond Platnumz amekuletea nini kwenye sahani yako kati ya collaboration ambayo ulifanya naye?
Nashukuru.
Mr Flavour amekuletea nini katika sahani lako? Sizungumzi chakula, nazungumza kimafanikio yani.
Lakini si pia ni chakula, manake nimeweza kupata, give credit where it's nitasema kwamba imenifungulia mambo mengi.
Okay, sawa. Hicho basi. Niambie. Aya, twende kwa Diamond sasa.
Nimekubalika sana sana Tanzania and East Africa at large. Na hata kule diaspora pia. Kwa sababu watu wengi waliweza kurelate na mimi. Wajua, alikuwa shakuwa international. Tuseme tu kweli, sio? Alikuwa shakuwa international. Kwa hivyo wale walikuwa wanamfuata waliweza kunigundua kuhusu wimbo wetu wa Sweet Love ambayo ni hit leo imegonga milioni 4 kwenye Kwenye YouTube.
Yeah, nilikuwa naona jana. I saw it.
Na imefanya pia watu wamezidi kutambua zile ngoma zangu zingine, na ikawa ikafufua zile ngoma zangu zingine. Hata nikienda show saa hizi ni zile ngoma zangu za kitambo na perform kama vile Jele Jele, Pashe, Nimechoka.
Okay.
Napata mafans wanaimba mazee kama chorus.
Okay, Mr. Flavour?
Ah, baby.
Eh?
That one is gone. Auoni vile na trend Nigeria sahi?
Eh?
Nikiangusha ngoma na trend.
Ndani ya Nigeria.
Sahi na trend Nigeria, na trend South Africa, na trend kila mahali kwa sababu unajua Mr Flavour, alafu na ile six packs yake, alafu najua si mtu wa maskando skando, alafu anaonekana kama mtu mwenye watu wengi sana wanamfuata. Kwanza warembo.
Mr. Flavour alijaribu labda kurusha mkuki kwako ama kuna vile?
Mimi nakawa kurushiwa mkuki. Mwenyewe magoti imekauka, utarusha mkuki wapi?
Of course unakaa. Yaani akurusha mistari?
Hapana, ni watu wanajiheshimu. Wana heshima zao. Na hata bado tuko na good relationship mpaka saa hii.
Okay.
Tumekutana kutana huko kwenye tulikuwa na yeye kule itwaje Afrima kwenye awards.
Okay, yeah. Yeah.
Wako sawa na producer wetu yuko hapa saa hii Mastercraft.
Okay. All right.
Tunafanya ngoma nyingine tena.
Okay.
Ehe.
Kuna collaboration labda nyingine ambayo ipo inakuja ya kimataifa?
Yaani hii 2017 hata tayari tunaangusha hii pia ni kimataifa.
Nazungumza
Si tumeangusha moja saa hii. Inaitwa New Dance.
Nazungumza kuhusu Marekani kwa sababu Marekani ulikuwa Marekani na ilisemekana kulikuwa unatokea.
Si huyu msanii Osi anaishi Marekani ama kwa sababu yeye ni mweusi?
Nilisikia ulikuwa unaonekana karibu unacheza mishe mishe za kuweza kumsaka mpaka B. Beyonce.
Lakini unajua Bi saa hii ana mimba, alafu unajua hiyo mimba inafanya mtu anakuwa na hisia zingine hazielekei. Wacha angushe huyo mtoto ndio uone naangusha nini.
AKOTHEE is live on Mambo Mseto kama kawaida. Mtu wangu, si unajua jinsi ambavyo tunafanya hapa ni burudani kwa kwenda mbele. Muda sio mrefu tutakuwa tunaingia kwenye kitaa, lakini DJ Flash atakuwa anakurusha na beats zile kali. Ningependa pia kujua kutoka kwa AKOTHEE ngoma gani ambayo inamtouch sana. Kwa hivyo ngoma ambayo inakuja next itakuwa ni ngoma ambayo imetishwa na AKOTHEE. Tutacheza kama ngoma tatu hivi ambazo ni zipo kwenye simu yake, playlist ya AKOTHEE. So the next songs we are playing, hizi songs AKOTHEE wewe ndio unachagua. Nataka tuko East Africa, nataka unipigie your favorite current hit from Tanzania, your favorite current hit from Kenya, not your song, your favorite hit from Uganda. Let's start with TZ.
Tanzania, kwanza kabisa ilikuwa ni ile sijapona moyo. Hiyo Harmonize featuring Diamond hapa kitu kama hiyo.
Flash knife.
Bado bado.
Ah, bado. Okay.
Mwambie hiyo nikishalewa tu kwa kiti tu.
Hiyo ipo kwenye playlist.
Hiyo tu.
Kwenye playlist ya?
Bas kwenye playlist.
Haikosekani yako.
Haiwezi kosa.
Haya, alafu tukija nyumbani?
Hapa nyumbani kuna ile ya titima, titima, ati Daudi kapiga Goliath. Ama unajua mimi sijuangi lyrics, sisi ndio wale mafans ambao
Sasa haya, Uganda, Uganda.
Uganda kuna hii ngoma, hii ni ya kitambo lakini bado naipenda. Ile ya inaitwa nani huyu? Eddy Kenzo. Mimi niko nyuma nyuma nashika pole pole.
Sio nyuma. Oh, sio nyuma. Oh, ni front.
Ile Eddy Kenzo. Sitia lose, sitia lose.
Aha. Hizo ndio kali zako.
Bas, hizo tatu tu nimelewa naenda kulala.
Alright, mtu wangu. Alright, sir. Stand by for that. Bado tunapiga story na AKOTHEE. Kama una swali unaweza ukamuuliza, nitafungua line ya simu. Najua watu wengi wanapenda kuongea na AKOTHEE. We'll do that in a short while. Usiondoke. So AKOTHEE maze, umefanya mambo mengi sana. Kile ambacho unakifanya kama ulivyosema, maisha yako ndio yanapatia watu burudani. That's why they wake up every day to go to your page to check umefanya nini, umeongea nini. Ni kitu gani ambacho kishai kutokea kwa mafans kikakukera zaidi, labda wakakuzungumza vibaya ikakukera zaidi mpaka ukasikia ni kwamba hapa imefika, yani haujapendezwa, labda walikuponda ama walisema kitu ambacho kikufurahisha? Niambie tukio moja.
Kuniponda huo kawaida wananiponda kila siku. Lakini kile nitasema ni kwamba heri unitusi matusi yote, lakini ukitaka kunimaliza niuguze watoto wangu. Hapo sasa hata usanii nitaweka chini. Watoto wangu tu, chochote waweza niita. Hakuna jina wajaniita kwenye mtandao. Na ninafurahia kwa sababu it shows that I'm doing something, because people won't hate on what is not there. They hate because they are seeing something, or else they will follow something else. And if it is not inspiring anymore, you unfollow. So if they stop talking, I'm dead, Tuva. They should be talking. They should call me all those names.
So you're okay with that?
Watoto, I'm good.
Hata wakakuita nini?
Sasa itanifanya nini? See, their own frustrations, wanasumbuka nayo huko. Just buying bundles and calling me names. That is easy. And matusi, how do you call it?
Washai kuwazungumzia watoto wako na ukakereka?
Kila siku wengine wanaamka.
What do they say and what hurts you most and how do you react to that? Unachukua action gani?
Mtu akisema oh, Your child is ugly. I think that one is someone who's lost. I would say first he doesn't have something called etiquette. Kwa sababu maumbile ni ya Mungu. Secondly, ikifikia mtoto kitu kama hiyo inakuwa ni mambo ya inakuwa ni mambo inaudhi.
Self esteem.
Kuhusu kuwa na watoto na baba tofauti, hiyo hainiumi kwa sababu mimi ndio niliwaelezea. Ama sivyo ningeweza kuficha kama vile wanawake wengine wanaficha kwamba hawana watoto ama watoto wote watoka kwa baba mmoja. No, mimi nasema kwamba nimezaa watoto watano na wanaume watatu. Nani atanipiga? Si ni kweli? Who is paying my bills?
Yeah.
None of them. So they can wake up, put on pseudo accounts, and they talk about me. They are working for me. But I really appreciate that 3/4 of my fans are very positive, and they are happy, and they are inspired, and we are moving on.
All right.
So the few who has refused to accept their own lives, and now they want to live my life, watazidi kuumwa kichwa tu. Bali matusi ni cheap, only 100 shillings for a bundle.
Okay.
So
AKOTHEE ana nyimbo mpya amazing. Yaani usimuone AKOTHEE, yani ukimwona AKOTHEE anafanya janga ujue ni janga kweli. Subiri, utaweza kusikia ngoma yake na pia nitakupata nafasi ya kuweza kusikia kuongea na AKOTHEE.
shida.
Najua kwamba hiyo unasubiri kwa hamu sana. But kwanza
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto. Locked.